بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tutaanza insha Allah taala katika kikao chetu cha leo babu tauba. Babu at-tauba. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala babu at-tauba. Na katika darsa hii ya leo nitakuwa na nukuu fawaid katika sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. At-taubatu lughatan, tauba katika lugha ya Kiarabu, min taba yatubu idha rajaa, kurudi, tokamana neno taba yatubu idha rajaa, anaporudi nyuma. Wa shar'an, na katika sheria, taarif ya kisheria ya tauba, الرجوع من معصية الله تعالى إلى طاعته, ni mtu kurudi nyuma. Arrujuu min ma'siyati Allah ta'ala ila ta'atihi, kurudi nyuma kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukarudi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya at-tauba shar'an, arrujuu min ma'siyati Allah ta'ala ila ta'atihi, mtu kurudi nyuma kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala akarudi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dhamuha wa awjabuha taubatu min al-kufri ila al-iman, na tauba iliyokubwa zaidi ambayo ni ya wajib zaidi ni mtu kutubia kutokamana na ukafiri arudi katika iman. Qala Allah Ta'ala, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakikomeka wakarudi nyuma wakaamini, basi watasamehewa madhambi yote yaliyopita, yote yaliyopita Allah atawasamehe. Qala rahimahullah ta'ala, qala al-ulama at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala sema, wasema wanaovyuoni, tauba ni wajib kutokamana na kila dhambi. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق أو بحق آدمي، ikiwa yale maasi ni baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hayana mafungamano na haki ya yoyote katika wanadamu, falaha thalathatu shurut, basi tauba hii ina masharti matatu, lazima yapatikane masharti haya. Ikiwa maasi ni baina ya mja na Mola wake, masharti ni mangapi? Matatu. Ahaduha An yuqli'a 'anil ma'siyah. Moja katika haya masharti ni kuwa mwanzo aachane na yale madhambi, ayawachilie mbali. Wathani, na sharti la pili, ya kwanza an yuqli'a 'anil ma'siyah, ya pili an yandama ala fi'liha, awe atajuta kutokamana na kile kitendo kiovu cha maasi alichokifanya, awe ana majuto. Wanadamu tauba, kule kujuta ni kutubia. Wathalithu an ya'zima alla yauda ilaiha abada, aazimie kuwa hatarudi katu, hatarudi tena katika kufanya kosa kama lile. Baada ya kujutia aazimie kuwa harudii tena kosa kama lile. Fa in fuqida ahadu thalathati lam tasihha taubatuhu, moja katika haya masharti matatu ikikosekana, sema ile tauba haisihi. Bimaana kukosekana moja katika haya masharti matatu hapa, la kwanza an yuqli'a 'anil ma'siya, aachane na ile dhambi. La pili an yandama ala fi'liha, ajutie kile kitendo alichokifanya cha makosa. La tatu an ya'zima alla yauda ilaiha abadan, aazimie kuwa milele hatarudia tena kosa kama lile. Haya masharti matatu yakipatikana, basi masharti ya tauba kwa mja huyu yamekamilika. Kwa hivyo itasihi kuambiwa kuwa huyu mtu ametubia, taibun. Moja katika haya matatu likikosekana, bimaana kwa mfano lile dhambi aendelea kulifanya lakini huku atubia, itakuwa ni mchezo, hajatubia huyu. Au kwa mfano aazimia kuwa mimi sasa hivi natubu, lakini nikipata ile njia nitarudia tena. Kwa mfano ni maasi ambayo yafungamana na mali, akafilisika, akasema mimi basi kwa vile ninafilisika ninatubu, lakini nikipata senti narudi tena. Huyo hajatubia bado, atakuwa ni muongo na afanya mchezo katika tauba yake. Kwa lazima haya matatu yapatikane. Wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu, tasoma hii mwanzo alafu inshallah nitasoma maelezo. Wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu bi adamiyyin fashurutuha arba'a. Ama ikiwa yale maasiya yana mafungamano na binadamu mwenzako, basi kuna sharti moja la zidi. Masharti yake ni manne. Hadhihi thalatha, haya matatu tuliyoyataja hapa. Wa an yabraa min haqqi sahibiha, na awe atajisafisha kutokamana na haki ya mwenzake yule aliyemdhulumu au aliyemfanyia kile alichomfanyia. Fa in kanat malan au nahwahu raddahu ilayhi, ikiwa ni mali au mfano wake, ni sharti amregeshee mwenyewe haki yake, amregeshee mwenyewe haki yake. Wa in kanat hadda qadhfin wa nahwahu makkanahu minhu au talaba afwahu, na ikiwa ni haddi ya qadhf, msingizia jambo la uchafu wa zina na mfano wake, basi ammakinishe yule bwana. Bimaana ikiwa amefanya kitendo kama hiki cha uovu, ammakinishe yule bwana, awe atamlipiza au atake msamaha kwake, au atake msamaha kwake. Wa in kanat ghibatan istahallahu minha, na ikiwa ni usengenyaji aende kwake akamwombe msamaha. Wayajibu an yatuba min jami'i dhunub, na ni wajib mwenye kutubia atubie kutokamana na madhambi yote. Fa in taba min ba'dha sahhat tawbatuhu 'inda ahli alhaqq min dhalika adh-dhanb, ikiwa atatubia na baadhi ya dhambi, Bimaana kwa mfano ana madhambi kadha wa kadha wa kadha iwe yafanye, yeye ni mnywaji pombe, ni mlaji riba, na huku ni mzinifu waliyadhu billah. Ikiwa haya mambo matatu yafanya, kwa mfano akasema, kwa mfano mimi bwana naanza kutubia na ulaji riba na uzinifu natubia, lakini unywaji pombe huu bwana umenishinda, nitatubia tu. Je, yakubaliwa tauba yake? Bimaana akitubia hivi vitu viwili, kimoja bado endelea nacho, ashatubia. Asema fa in taba min ba'dha sahhat taubatuhu 'inda ahli alhaqqi min dhalika adh-dhanb, tauba yake itasihi kwa ile dhambi peke yake aliyotubia nayo kwa wale watu wa kauli ya haki. Wabaqi alayhi albaqi, na itabakia kwake yeye lazima atubie na kile kilichobakia katika madhambi. Kisha akataja waqad tadhaharat dalailu alkitabi was-sunnati wa ijma'i al-umma ala wujubi at-tauba, zimekuja dalili za wazi nyingi katika Quran na Sunna, bali na ijma' ya umma kuwa tauba ni wajib, ni wajib kwa mtu kutubia. Sasa haya maneno haya aliyozungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika utangulizi wake katika mlango huu, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ametaja faida nyingi sana katika sharhi yake. Kwa nilipendelea tutagusia gusia baadhi ya fawaid ikiwa wakati utatosheleza leo, ikiwa hautotosheleza tutamalizia kikao kitakachokuja. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akataja mambo mengi sana. Katika yale aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ametaja kuwa tauba ya wajib zaidi mja kutubia ni tauba kutokamana na kufur kuingia katika nini? Iman, kama tulivyotaja. Qala thumma yaliha at-tauba min kaba'ir adh-dhunub, baada ya kufur kinachofuata katika tauba ni mtu atubie kutokamana na madhambi makubwa. Thumma yaliha at-tauba min kaba'ir adh-dhunub, hii ni martaba ya pili. Thumma al-martabatu ath-thalitha at-taubatu min saghairi adh-dhunub, kisha martaba ya tatu ni mtu kutubia kutokamana na madhambi madogo. Kwa hiyo mwanzo kilichowajibu zaidi ni kutubia kutokamana na shirk au na kufur kuingia katika imani. Martaba ya pili ni kutubia kutokamana na madhambi makubwa, na martaba ya tatu ni kutubia kutokamana na saghair adh-dhunub, yani madhambi madogo. Hapa al-musannif rahimahullah ta'ala al-Imam an-Nawawi ametaja masharti matatu ambayo ni wajibu kuyatekeleza katika tauba. Sheikh Ibn Uthaymeen asema walakinaha bitatabbu'i tablughu khamsa, kwa kufuatiliza masharti ya tauba yafikia matano, sio matatu, yafikia masharti matano. Ashartu al-awwal al-ikhlasu lillah. Kisha akataja sharti la kwanza ni kuwa na ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali yako ya tauba. Bi an yakuna qasdu al-insani bitawbatihi wajha Allah azza wa jalla wa an yatuba Allahu alayhi, iwe malengo ya mja, makusudio ya mwanadamu katika kutubia kwake ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, amkubalie tauba yake. Wayatajawaza amma fa'ala min al-ma'siyah, Allah amsamehe ile maasiya aliyofanya. La yaqsidu bidhalika muraat an-nas, hakusudii kwa kutubia kujionyesha kwa watu. Wataqarrub ilayhim, na kujikaribisha kwa watu. Kuna baadhi ya watu manake waweza kutubia kweli, ukimwona huyu ametubia, ukimwangalia masha Allah, Lakini kwa sababu ameona watu wamsema sana, hasa wakiwa katika mujtama ambao ni watu wa kheri, wakimuona mtu katika uovu wamsema, kwa nini wafanya hivyo, sio sawa. Kwa hiyo basi watu watakaniwe hivyo, basi nishatubia. Atubia kwa sababu ya kujionyesha kwa watu, ajikaribishe kwa watu. Kwa mfano, kuna baadhi ya mujtama utapata kula mirungi katika mujtama kama ule ni aibu, ni izara, watu wote wa kuzungumza vibaya. Kwa hivyo awacha yeye tu kwa sababu watu wasema, si kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo makosa, sababu haja kuwa mkweli katika tauba yake anayefanya hivyo. Kwa hivyo jambo la kwanza akusudie wajha Allah subhanahu wa ta'ala wa dar al-akhirah wa an ya'fu Allahu an dhunubihi, bimaana akusudie yule mja uso wa Allah na akusudie akhira na Allah amsamee madhambi yake. Ashartu thani, sharti la pili, annadamu ala ma fa'ala min al-ma'siyah, kujuta kwa kile alichokifanya katika maasiya. Annadamu ala ma fa'ala min al-ma'siyah, awe atajuta kile alichokifanya katika maasiya. لأن شعور الإنسان بالندم هو الذي يدل على أنه صادق في التوبة. لأن شعور الإنسان بالندم، mtu akihisi kule yale majuto, huwa alladhi yadullu ala annahu sadiqun fi at-tauba, hii ndio alama ya kuonyesha kuwa huyu ni mkweli katika kutubia kwake. So, ajuta. Kwa hivyo ajuta kwa yale yaliyopita, na hii ni alama ya mkweli katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu thalith an yaqla'a 'an adh-dhanbi alladhi huwa fihi, wa hadha min ahammi shurutihi. Sheikh asema sharti la tatu, an yaqla'a 'an adh-dhanbi alladhi huwa fihi, awe ataachana na ile dhambi ambayo aifanya, ataachana nayo. Wa hadha min ahammi shuruti, na hili sharti la tatu ndio miongoni mwa sharti muhimu sana katika masharti ya tauba. Na hili yatakalieleweke. Kusema mtu kuachana na ile dhambi anayoifanya kuko kwa namna mbili. Kuna uwezekano kuwa dhambi anayoifanya ni kuacha maamrisho aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuswali, yeye haswali. Tauba yake ni kuachana na dhambi hiyo ambayo ni kufanya nini? Kutekeleza swala. Na kuna mwingine afanya maasi ya pili, afanya maasi bimaana amuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo Allah amemkataza kufanya, yeye alifanya. Kuacha dhambi ni kuacha kufanya kile kitendo, kile kitendo kiovu aachane nacho. Na ikiwa dhambi yake ni kuachilia wajibu, hajaifanya ile wajibu, yamwajibikia yeye kutekeleza, ndiyo kutubia huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo iko kwa namna hiyo, aliqla' an dhambi in kana dhanbu tarka wajibin faliqla'u anhu bifi'lihi, ikiwa dhambi anayoifanya ni kuwa amewacha wajib, hatekelezi kile alichowajibishiwa, basi kuacha dhambi ni kuitekeleza ile wajib. Ilikuwa hatoi zaka, wajibu wake sasa nini? Ni kutoa zaka. Alikuwa hafungi Ramadhani, wajibu wake sasa tauba yake ni afunge Ramadhani. Akiwa ana upungufu katika kuwafanyia wema wazazi wake, sasa tauba yake ni awafanyie wema wazazi wake. Na ikiwa mathalan min akili riba, ni katika watu wanaokula riba, falwajibu an yatakhallas Min ar-riba bitarkihi walbu'di anhu, usawa ni kuwa ajisafishe kutokamana na riba kwa kuiwacha na kukaa mbali nayo, na kila alichokichuma kwa njia ya riba ajaribu kufanya nini? Kujisafisha nacho. Wahakadha. Kwa hiyo huwezi kusema kuwa mimi mmetubia kutokamana na ulaji wa riba mfano, lakini wewe bado hujaiwacha hiyo dhambi. Sababu wako watu wa ajabu wametaja mfano, min algharibi anna ba'd an-nas tajlisu ilayhi wa tajidhu yata'awwahu min wujudi ar-riba wa huwa fi nafsihi yurabi wal iyadhu billah. Kuna baadhi ya watu utaona ukikaa na wao asikia dhiki kuwa kuna riba, watu wala riba bwana, watu wafanya mabiashara ya riba wajali, kumbe mwenyewe mmoja wao afanya biashara za riba, achukua mikopo ya riba wala hajali. Lakini akikaa na wenzake hakuna mtu anayeumia na jambo la riba linaloendelea katika mujtamaa kama yeye. Sasa huyu atakuwa ni mkweli? Huyu hajakuwa mkweli katika jambo hili. Au wamuona asikie uchungu yeye kutokamana na uongo, min alkadhib wa dhaya'i alamanati 'inda an-nas, na kuwa uaminifu umepotea, hakuna uaminifu baina ya watu, wamekuwa matapeli, watu wamekuwa na khiana. Wa huwa min akdhabi an-nasi wa adyaihim lilamana, na yeye ndiye muongo mkubwa. Ukiangalia katika uongo yeye ashika bendera, na hakuna anayepoteza amana kama yeye, khain mkubwa yeye. Na hawa tuona mara ngapi waje kusikia mtu fulani bwana, masha Allah, ukimwona yuwaswali swala tano, vazi lake ukimwangalia wamuona ni mtu ambaye aonyesha ni mtu wa istiqama, lakini ukija ukisikia vituko anavyovifanya wewe utashangaa, na dhulma anazowafanyia watu wewe utashangaa, ah, ndio yule fulani eh. Sasa huyu hajakuwa mkweli. Kuwa mkweli ni kuwa ile dhambi achana nayo jumlatan wa tafsilan, jiweke mbali kabisa nayo. Waliqla'u 'ani dhambi, sisomi kila kitu narukaruka, nachukua tu zile fawaid. Waliqla'u 'ani dhambi imma an yakuna iqla'an 'an dhanbin yata'allaqu bihaqqi Allah 'azza wa jalla, fahadha yakfi an tatuba bainaka wa baina rabbika. Sheikh Ibn Uthaymeen asema na mtu kuacha dhambi imma ni kuacha ile dhambi inayofungamana baina yako wewe na haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishia wewe vitu ukafanya, lakini havifungamani na haki ya mwanadamu mwingine, hafungamani na haki ya mwanadamu mwingine. Hapa yatosheleza kutubu baina yako wewe na nani? Na Allah. Kwa mfano, Allah ameharamisha kunywa pombe, ikawa yule mtu amepata mtihani, mubtala bishurbi alkhamr, ajistiri, ajificha yeye akinwa pombe, hiyo ni baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuiwacha hii dhambi yatosheleza kwa yeye kutubia baina yake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanbaghi bal qad naqulu la yajuzu an tuhadditha an-nas bima sana'ta min al-muharrami au tarki al-wajib. Na haifai, haipasi, si sawa kuwahadithia watu. Kwa mfano ukaanza arhamkallah, ukaanza kujitangaza kwa watu kuwa mimi nimefanya dhambi fulani, nimefanya dhambi fulani, sasa nishatubia, ukawa watangazia watu, haifai. Sababu kwa kufanya hivi ni kuwa watangaza yale madhambi yaenee katika mujtamaa. Kwa hiyo haifai ikiwa kulikuwa na uwajibu ambao hautekelezi. Kwa mfano alikuwa hatoi zaka, nani ambaye yajua? Ni yeye mwenyewe ndio yajua. Hakuna mtu anayejua mali yako ni nini.
Lakini ulikuwa hutoi zaka, ukatubia, usawa ni utubie baina yako na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba sadiq, usiwatangazie watu. Maadamu Allah alikustiri wakati ukifanya hiyo dhambi, basi ibakishe stara ya Allah kwako wewe, usiwatangazie watu. Kuna watu wengine waona sifa kusimama mbele za watu, wajua wewe, wajua mimi nilikuwa, mimi nishafanya hivi, mimi nishafanya kadha, mimi nishafanya kadha. Kama alipitia pitia kule, mimi nishakula marungi, mimi nishavuta bangi, mimi hivi. Wengine hujisifu. Makosa ni makosa mtu kujisifu na maasi hata kama ashatubia nayo. Allah alikustiri, basi bakisha ile stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Lianna hadha bainaka wa baina Allah. فإذا كان الله قد من عليك بالستر, ikiwa Allah amekuneemesha kwa kukustiri wakati ulikuwa ufanya maasi, wasataraka anil ibad, akakustiri kutokana na watu, hakuna aliyekuona, amekustiri. Fala tuhaddith ahadan bima sana'ta idha tubta ila Allah, usimhadithie yoyote kwa yale uliyofanya baada ya wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa isipokuwa wale wanaofanya wazi madhambi, wanaodhihirisha madhambi yao. Tayeb, amma idha kana adh-dhanbu bainaka wa baina al-khalqi, amma idha kana adh-dhanbu bainaka wa baina al-khalqi, ama dhambi ikiwa baina yako wewe na waja wa Allah, fa in kana malan fala budda an tuaddiyahu ila sahibihi wala tuqbalu at-tauba illa biadaihi. Ikiwa ni mali, bimaana umemdhulumu mwenzako mali, basi ni wajibu umfikishie mali yake, nenda kamregeshee. Ulimuibia kwa njia yoyote ile, njia ya kijanja janja, njia ya kiubavu ubavu, njia ya kijanja. Kwa mfano, ulifanya kazi mahali fulani, ukaaminiwa wewe, ukawa wavuruta pesa za watu ukizichukua kwa wizi, hukujulikana, mpaka ukawacha kazi ukaenda mahali kwingine, wale hawajui. Ukaamua utubie kwa Allah kutokana na khiana uliyokuwa ukifanya. Hapa itakuwajibikia uwaregeshee wale watu nini? Mali yao, lazima waregeshee. Na tauba haikubaliwi mpaka uregeshe mali yao. Au kwa mfano umeiba kutoka kwa mtu, watubta min hadha, kisha ukatubia kutoka maana uwizi, fala budda an tusila almasruq ila almasruq minhu, lazima kile kilichoibiwa ukifikishe kwa yule uliyemuibia, umregeshee mwenyewe. Na mfano wa haya yako mengi sana. Hata kumpiga mtu kwa kitendo. Sasa ukampiga mtu ngumi bwana, ukamdhulumu tu, maskini alikuwa mnyonge, ukampiga konde bwana, yule mtu akamwambia, ah bwana sawa bwana, una nguvu wewe. Hana nguvu kweli, akikuangalia hivi, nikimrudishia huyo nitapigwa mingine 10 ya nini? Hilo moja nililisikia la tosha. Lakini akaenda zake mnyonge, pigwa konde maskini. Akimwangalia yule mtu, usiwezi bwana, huwa na nguvu zaidi kuliko mimi, pengine mdogo au mwili wake ni mkubwa mno, hawezi kufanya kitu. Kwa akamwacha tu. Siku atakapotubia arudi kwa yule aliyempiga konde, amwambie bwana, mimi siku fulani nilikupiga konde, kwa naomba hapa hapa nilipize, nipige nawe konde. Akikupiga sawa, wajazau sayiatin sayiatun mithluha, amekulipa ule ubaya kwa ubaya wako. Faman i'tada alaykum Fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, kwa hivyo amlipiza vile vile alivyomfanyia, na yeye akupigia ukonde. Basi ndo salama yako mbele ya Allah, wewe huna matatizo. Au akusamehe, sema basi ile ilikuwa ni kitambo, ni utoto, basi wacha bwana, shakusamehe basi, alhamdulillah. Ikiwa hakukulipiza akakusamehe pia ni kheri, lakini wewe tayari ushakwenda kufanya nini? Kumtaka msamaha katika kile kitendo ulichomfanyia. Tuje katika hili suala ambalo laulizwa sana, an yakuna alhaqu ghiba, ikiwa haki ya mwenzako ni usengenyaji, umemsengenya ndugu yako, yani annaka takallamta bihi fi ghaibatihi wa qadahta fihi inda an-nas wa huwa ghaibun, umemzungumza vibaya yule mwenzako, ukamzungumza kwa aibu alizokuwa nazo wakati yeye hayuko, umemsengenya. Fahadhihi ikhtalafa fiha alulama, suala hili wametofautiana wanawavyuoni. Faminhum man qala la budda an tadhhaba ilayhi, wengine wakasema ni lazima uende kwake. Wataqul ya fulan inni takallamtu fika inda an-nas faarjuka an tasmah anni wa tuhallilani. Wenda paka kwake ambie fulani, bwana mimi nimekusengenya wewe mbele ya watu, nimekuzungumza vibaya, naomba unisamehe. Hii ni kauli. Wengine wanasema lazima aende akamwambie. Waqala baadhi ulama, na baadhi ya wanawavyuoni wanasema la tadhhab ilayhi bal fihi tafsil, usiye si moja kwa moja waambie uende kwake, kuna tafsil, kuna ubainifu hapa wanaoleta wanaovyuoni, wapambanua katika swala hili. In kana qad alima bihadhihi alghiba fala budda an tadhhaba ilayhi wa tastahillahu, ikiwa yule bwana alifikishiwa habari kuwa wewe uliwahi kumsengenya, basi hapa ni lazima uende, sababu tayari wajua, ni lazima uende ukamtake msamaha. Wa in lam yakun alima fala tadhhab ilayhi, na ikiwa hajui, bado hajui, usiende kwake, kwa sababu kwenda kwake yaweza kusababisha balaa zaidi. Ukamwambia bwana, mimi nilikusengenya bwana. Aha, ulisema nini huko? Aniambie. Ah, mimi nilisema wewe uko kadha wa kadha kadha. Ah, kumbe ulikuwa ukizungumza hivyo, basi ndio sikusamehe tena, na kuanzia leo wewe nilikuwa yani aleta balaa nyingi. Badala ya kutengeneza ndo kafanya nini? Ukaharibu kila kitu, akawa kusema kila mahali. Wa in lam yakun alima fala tadhhab ilayhi wastaghfir lahu, badala yake fanya nini? Muombe istighfar yule mtu ulimsengenya. Watahaddath bimahasinihi fi almajalis allati kunta taghtabuhu fiha, na uzungumze mazuri yake katika vile vile vikao ulivyokuwa ukimsengenya, uanze kumzungumza vizuri kule. Kila ukitokea munasaba umtaje kwa uzuri. Fa innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, kwani mema hufuta maovu. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa hadha alqawlu asah, na hii kauli ya pili ndiyo sahihi zaidi. Wa huwa anna alghibata idha kana sahibuha la ya'lamu bi annaka ightabtahu fa innahu yakfi an tadhkurahu bimahasinihi fi almajalis allati ightabtahu fiha wa an tastaghfira lahu. Kwa yule mtu uliyemsengenya yule, ikiwa hajafikiwa na habari ya kuwa wewe uliwahi kumsengenya, basi yatosheleza kutaja mema yake katika vile vikao ambavyo ulikuwa ukimsengenya, umuombee na maghfira na istighfar. Taqul Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Kwa hivyo jambo huyo walikariri.
Haya ndiyo yanayofungamana na jambo hili la tauba ya usengenyaji. Mara nyingi watu huuliza swali hili. Maneno mazuri haya aliyozungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ashartu rabi' insha Allah, sharti la nne mpaka kumalizia na la tano, na maelezo yaliyobakia kidogo tutakuja kuyaeleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Tutasimamia hapa insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.